Ni Fullshangwe TV, habari zaidi.
Nimewaita kwa jambo moja kubwa la mustakabali wa elimu katika nchi yetu ya Tanzania. Kama tunavyofahamu kwamba leo hii tarehe 21 mwezi Agosti 2020, wenzetu kupitia katibu mtendaji wa Baraza la Mitihani Tanzania wameweza kutangaza matokeo ya vijana wetu wa kidato cha sita waliofanya mitihani yao hivi karibuni. Tukumbuke kwamba nchi yetu ilikumbwa na tatizo la corona na tulisimamisha masomo kwa kipindi kadhaa, lakini baadaye kutokana na hali nzuri na usimamizi mzuri wa Dr. John Pombe Magufuli na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tuliweza kurejea masomoni. Lakini jambo la kwanza ilikuwa vijana wa kidato cha sita ndio walioanza kutangulia, wakapata muda wa kujiandaa na baadaye kuweza kufanya mitihani yao. Sasa baada ya kufanya mitihani ile, leo hii matokeo yametoka. Nilipenda kuchukua fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu vijana wetu walivyofanya mitihani salama, lakini halikadhalika mchakato wa usahihishaji mpaka ulipofikia mwisho chini ya Baraza la Mitihani Tanzania. Naomba niwashukuru sana Baraza la Mitihani Tanzania kwa kazi kubwa wanaendelea kuifanya nchini mwetu, ambao sisi tukiwa kama TAMISEMI, sisi manake ndio waraji wenyewe wa huduma za Baraza la Mitihani, ambao vijana wetu wana kila sababu ya kufanya mitihani. Baadaye Baraza la Mitihani Tanzania linasimamia utaratibu wa utoaji wa mitihani na mwisho wa siku kutoa matokeo. Sasa leo hii matokeo yametangazwa. Kutangazwa katika matokeo hiyo imetuonyesha kwamba nchi yetu imepata mafanikio makubwa sana katika swala zima la sekta ya elimu. Na hili nikaona kwa sababu eneo langu mimi ninasimamia elimu kuanzia shule za msingi mpaka kidato cha sita, na bahati nzuri leo hii matokeo yametoka. Tuna kila sababu kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, la pili kulielezea haya matokeo yaliyotokea leo. Binafsi leo nimejawa na furaha kubwa sana kuona matokeo ya vijana wetu waliofanya yameweza kutangazwa, lakini kilichonipa faraja kuona kipindi cha miaka mitano mfululizo tumeendelea kufanya vizuri katika sekta ya elimu. Katika matokeo ya sasa hivi ambayo yametoka leo hii ya kidato cha sita, tunaona ufaulu sasa umepanda kwa vijana wetu wa kidato cha sita kutoka asilimia 98 ya mwaka jana mpaka asilimia 99.51. Haya ni mafanikio makubwa sana. Mafanikio haya kwa kweli inaonekana kwamba uwekezaji uliofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wa Dr. John Pombe Magufuli, nchi yetu imeendelea kufanya vyema katika eneo la taaluma. Binafsi niwashukuru sana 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 walimu wote waliohakikisha vijana hawa wanapata masomo vizuri, lakini washukuru sana maafisa elimu mikoa ambao saa hizi naongea nanyi mmefanya kazi kubwa sana, hongereni sana maafisa elimu mikoa. Lakini hali kadhalika niwapongeze sana maafisa elimu wilaya, wale wanaosimamia taaluma na hali kadhalika wanaosimamia mambo ya vifaa, takwimu na mambo mengine. Jambo hili na wale watu wa TEHAMA, kwa umoja wetu sote tumefanya kazi kubwa sana kuhakikisha vijana wetu wanafanya vizuri. Kwa hiyo binafsi, licha ya kuwapongeza hawa wote waliosimamia, hali kadhalika naomba niwapongeze wanafunzi wetu. Japo walienda shuleni wakiwa na stress kubwa sana kipindi kile, lakini Mheshimiwa Rais alitengeneza mazingira rafiki ya kuwafanya vijana wasio na hofu, waliweza kushiriki mitihani yao vizuri, na mwisho wa siku leo hii ndio tunaona kwamba vijana hawa wamepata ufaulu wa asilimia 99.51. Haya ni mafanikio makubwa, tuna kila sababu ya kujivunia. Lakini mafanikio haya yanaashiria kwamba uwekezaji uliofanywa na Dr. John Pombe Magufuli ndani ya miaka mitano, ambao tumetumia zaidi ya shilingi trilioni 1.09 katika programu ya elimu bila malipo ambayo imehamasisha sekta ya elimu nchini mwetu, lakini uwekezaji zaidi ya shilingi bilioni 588 iliyojielekeza katika kuwekeza miundombinu. Jambo hili halikutuacha bure, na mwisho wa siku tumeweza kupata mafanikio makubwa. Na hili linaendana sambamba na swala zima la kuongeza idadi ya walimu ambao katika kipindi tofauti tofauti nimeelezea kwamba jinsi gani ndani ya miaka mitano walimu wa kada mbalimbali waliweza kuongezwa kwa lengo kubwa ni kwamba kuongeza rasilimali watu ambayo inaweza kutusaidia katika kupeleka elimu yetu mbele. Leo hii tunaona mafanikio makubwa, ufaulu wa asilimia 99.51 ni ufaulu mkubwa sana. Kwa hiyo binafsi, ambapo Mheshimiwa Rais amenipa jukumu la kuweza kuhakikisha kama TAMISEMI nasimamia swala la elimu la utoaji wa elimu katika mamlaka serikali za mitaa, Binafsi ni upende kuwashukuru wote wadau wote kwa hii kazi kubwa tuliyoifanya kwa pamoja. Lakini faraja kubwa ambayo mwaka huu tumeona kwamba wanafunzi waliopata ufaulu kati ya daraja la kwanza mpaka daraja la tatu hawa takriban asilimia 97.74. Haya ni mafanikio makubwa, maanake kuanzia daraja la kwanza mpaka daraja la tatu ina maana kwamba asilimia 97.74 ya wanafunzi waliofanya mitihani ya kidato cha sita, ina maana hawa sasa wana uwezo wa kwenda vyuo mbalimbali, kujiunga na vyuo mbalimbali aidha ndani ya nchi au nje ya nchi. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa katika swala zima la mchakato wa elimu ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ikawa hiyo haitoshi, nilizungumza katika vipindi mbalimbali na tukifanya rejea kwamba mkutano wetu tuliofanya Mwanza mwaka 2017.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.